Control room in the official return envelope.
Tumekutana hapa siku ya leo ili tuweze kupanga vile tutasimamia mtihani ujao, na tuko hapa na maofisa wa elimu kutoka kwa sub counties, tuko na deputy county commissioners, tuko na center managers, supervisors pamoja na invigilators.
This is where we have problems where return envelopes are brought to the container. When you read the information the information is there, you don't get a clear information of how many people are in that envelope.
Kuna mikakati mingi ambayo tumeweka kuhakikisha mtihani ambayo unakuja umefanywa kwa mazingira ambayo yanafaa na tukifuatilia sheria ambazo zimewekwa na KNEC.
Be very keen on that, because we've had cases, and these cases, they bring a lot of issues. We need to be careful to ensure that all slips are counted back.
Kuhusu suala ambalo ungeuliza,
And this one we undertake with the ranks that we have. Those that usually have 20, remember 4 5, I usually have 20, and then you request 400 and maybe 20.
tumeweza kuweka mipango kuhakikisha kila mwanafunzi, kila candidate aweze kufanya mtihani bila shida yoyote.
Later on, you find that somebody was
Tunajua ya kwamba kuna shule ambazo ziko na mahitaji tofauti tofauti kwa sababu ya ukame.
somehow the numbers are not tallied. You create a lot of confusion.
Kitu tumeweza kuambia ni kuambia principals wahakikishe ya kwamba ule mpango wa lunch program kwa shule, kwa zile shule ambazo tumeweza kuunganisha watoto waweze kupata chakula kule shuleni ili wafanye mtihani bila shida.
Very important to ensure that the numbers are recorded and balanced that clear examination. And then keeping accurate records of work allocated to invigilators on a daily basis, accurately completing the attendance sheets, reports and for the supervision, sitting plan, a declaration form for payment, neck pay declaration are So those three documents, three scenarios will ensure that all the staff, all the officers deployed are well remunerated for the exercise of the record of the exam.
Na ndio sababu tumeambia zile kamati ambazo zinasimamia mashule zikae pamoja, ziangalie masuala hiyo ili kuhakikisha wanafunzi wamepata mazingira ambayo yanafaa. Kwale County tuko na centers 464. Kwa hizo centers zote tumehakikisha tumeweka askari wa kutosha. Kila center itakuwa na askari ya kuhakikisha wanafunzi wako na usalama wa kutosha, wasimamizi wako na usalama wa kutosha, na wote ambao wanahusika, supervisors, invigilators, tumehakikisha ya kwamba watapata ulinzi wa kutosha.
So keeping proper records on that is very crucial and part of our supervisor. The overall responsibility of the supervisor, he shall be held or she shall be held personally liable for any examination irregularity which he or she fails to report during the conduct of the examination.
So kitu nataka kuhakikisha wakaaji wa Kwale ni kwamba, pamoja na wazazi, ni kwamba tuko na usalama wa kutosha na tumejipanga kuhakikisha ya kwamba hakuna uovu wowote kwa upande wa usalama.
That one is important to note. And then the supervisor must ensure that the examination is conducted as per the Act that guides the exam, other relevant laws, the rules, the regulations, and the guidelines there.
Kwa sababu serikali inajali watoto wake wote. Watoto ambao watakaopata magonjwa, ambao wale wana ujauzito wote wameshughulikiwa na watafanya mtihani, wote watafanya mtihani.
This will ensure that amongst many other issues that I've mentioned, we will have a successful examination, free from any malpractice, and therefore we just work properly in the exam.
Manake serikali imetilia maanani sana 100% transition, kwamba watoto wetu wote ambao wako katika primary school na mwaka huu watafanya
And lastly, in case of any doubt, because at times you find yourself in a situation where you have clear from those decisions.
watoto
Before you take a decision that you're not sure of, kindly consult.
23,375 ndio watakaofanya mtihani wa KCPE, na wote watajiunga na wako na nafasi katika vyuo vya upili, wakiwemo wale watoto watakao wana ujauzito, wana ugonjwa, hata wale wako kwa prison kwa sababu ya changamoto.
Always consult, and then that have a clear mind that you that you are not And with those many remarks, I beg to rest my case. I wish to take this opportunity to wish all the candidates the best in the exams, and God bless us all.
Kuna mmoja wawili kwa sababu ya shida ya hapa na pale wakati wa changamoto za hivi karibuni walioshikwa wakijaribu kuchoma bweni.
Thank you so much.
Wote watafanya mtihani na tuko na watoto wa kidato cha nne 8,927 watakaofanya mtihani huu wa KCSE 2021.
The Director, Professor Chair, Directors, good morning, ladies and gentlemen.
Na wote tunatarajia pia wajiunge na vyuo vya kitaalamu na vyuo vikuu. Wote pia tuna expect 100% transition kwa vile serikali pia imetoa masomo ya TVETA ni ya bure kwa sababu ya Big Four agenda.
My name is Bernard Sabuni Studio, the Sub-County Education Bureau. My presentation is on supervision and invigilation.
So ni kama wanapatiwa ufadhili wa hali ya juu. So wote tunatarajia pia wajiunge na kujumuika katika kujenga Kenya yetu.
Supervision and invigilation as of possible.